Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative. Na siku ya leo nataka nikuambie kitu ambacho kinaweza ikawa kigumu kwako, lakini ukweli ni kwamba watu watakuchukulia poa mpaka pale utakapowaonyesha juhudi au ujuzi au uwezo wako ulionao. Kwa hiyo hiyo ni hulka ya binadamu yoyote. Kabla hajaona umuhimu wako lazima atakuchukulia poa. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kuonyesha uwezo ulionao. Ukiingia kazini, kitu cha kwanza kabisa watu watakuchukulia poa. Kwa sababu gani? Hawajajua uwezo ulionao. Na ndio maana wahenga wanasema kwamba don't judge a book by its cover. Mtu anapokuangalia mara ya kwanza, kwanza jinsi unavyoonekana, wewe ni mfupi, una pua kubwa, kitu cha kwanza hajui kwamba una uwezo mkubwa sana wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yeye anaangalia kwa nje, lakini Mungu yeye anaangalia kwa ndani. Sasa wewe inabidi ufanye juhudi za kutoa vitu vyako vya ndani, watu waanze kuviona kwa macho ya kawaida ili waache kukuchukulia poa. Sasa kama unataka watu waache kukuchukulia poa, basi anza kuonyesha uwezo wako. Acha kusema sema kwamba mimi naweza hiki, mimi naweza kile, wakati bado hujaonyesha kile unachokiweza. Tuonyeshe, alafu tutaacha kukuchukulia poa. Hiyo ndo hulka ya binadamu. Usianze kusema kwamba binadamu wabaya, hapana. Hiyo ndo hulka ya binadamu, na ndo maana mara nyingi utaenda sehemu ya kwanza watakukataa kabisa, mpaka pale ambapo utaonyesha uwezo wako, ndo hapo watu watakuchukulia serious. Siku ya leo anza kuonyesha uwezo wako ili watu waache kukuchukulia poa. Tukutane siku nyingine.